Naam, bwana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kunako video yako inapokuwa ina play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa hiyo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kugusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndo utakuwa miongoni mwa watu muhimu ama mtu wa kwanza kabisa kuwa unapata video zetu moja kwa moja pindi tu tunapokuwa tumeziposti. Na ifahamike tu ya kwamba sakata zima la usajili linaendelea, ambapo vilabu vingi sana nchini vimeshaanza kutangaza maingizo mapya na wachezaji wote ambao wanaondoka kwa msimu huu kuelekea msimu ujao. Kama tuweza kuona kwamba kumekuwa na ushindani mkubwa sana kwa vilabu vikubwa viwili ambavyo ni klabu cha Simba na klabu ya Yanga. Ushindani huu kwenye vilabu hivi viwili ni ushindani ambao umeanza tangu kitambo. Mara nyingi tu kumekuwa na jambo kama la kunyang'anyana wachezaji hivi, unaweza kusikia labda mchezaji amekuja, mwisho wa siku anakuwa anapita mlango wa nyuma na kwenda kwenye klabu nyingine. Na siku ya jana klabu ya Simba iliweza kuandika posti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba siku ya leo kunako majira ya saa 7 mchana kuna tangazo jipya ama kuna ingizo jipya ama kuna usajili mzito mwingine unakwenda kufanyika. Wajuaji wamesema tu kwamba bila shaka anayekwenda kusajiliwa hapo moja kwa moja atakuwa ni Miquissone ama Konde Boy. Na taarifa za ndani kabisa ambazo tumeweza kuzipata kunako meza yetu ya michezo kutoka kwa moja ya watu wapo ndani ya klabu ya Simba, inasemekana kwamba mtu ambaye anakwenda kutambulishwa saa 7 ya leo ni Miquissone ama Konde Boy, moja ya wachezaji ambaye ni kipenzi sana kwa washabiki na wa viongozi wa Simba, ambaye alikuwa anachezea kule Misri kwenye klabu ya Al Ahly. Mwanzoni kabisa palikuwa na tetesi tetesi kwamba inasemekana kwamba Miquissone atarudi Bongo, wengine walikuwa wanaamini kwamba Miquissone hawezi kurudi Bongo, lakini tu hivi karibuni suni tu klabu ya Simba inakwenda kumtangaza ya kwamba kwa sasa Miquissone anarudi tena kwa mara nyingine kunako klabu ya Simba ili kujiandaa kwenye michuano inayofuata ya msimu unaofuata, kwa maana kwamba muda wowote kuanzia sasa Miquissone anakwenda kutangazwa anarejea kwenye klabu ya Simba Sports Club.